Mjue mwanamke mchawi zaidi duniani hajawahi kutokea kama yeye. Mimi ni Amadeus Somi, waweza kuniita mtangazaji wa taifa. Kama uliaminishwa kwamba wachawi maarufu duniani wanapatikana Kigoma, Iringa na maeneo mengine kama Pemba, Tanga, Sumbawanga, Mtwara, Bagamoyo au sehemu nyingine barani Afrika, basi fahamu ya kwamba unajidanganya, tena unajiongopea kwa herufi kubwa mno. Leo Global TV tunakuletea mwanamke aliyetajwa kuwa mtu mchawi zaidi kuwahi kutokea duniani. Vitabu vya rekodi vinamtaja mwanamke huyo kwa jina la Mother Shipton. Mwanamke huyu inasemekana alifanya matukio mengi ya kichawi ambayo wachawi wengine wanasubiri. Mother Shipton, mchawi maarufu zaidi kutoka nchini Uingereza, aliishi katika karne ya 16. Jina lake halisi ni Ursula Southeil. Alizaliwa mwaka 1488 katika mji mdogo wa Knaresborough, Yorkshire na kufariki dunia mwaka 1561. Alijulikana sana kwa uchawi wake na maandiko mbalimbali yanamtaja hivyo. Mother Shipton aliandika vitabu vya unabii vilivyojulikana kama Prophecies of Mother Shipton, ambapo alitabiri matukio na baadaye ikiwa ni pamoja na mapinduzi ya viwanda na maendeleo ya teknolojia. Ingawa baadhi ya tabiri zake zilionekana kuwa na maelezo ya ajabu, ni muhimu sana kuweka kumbukumbu katika historia ya maisha na vitabu vyake vimejaa hadithi za zamani. Mother Shipton alikulia katika kipindi kigumu, aliishi katika mazingira magumu na mara nyingi alikabiliwa na matatizo ya kiafya. Hadithi nyingi zinaeleza kwamba alikuwa na uwezo wa kipekee wa kutabiri matukio na baadaye hata akiwa katika umri mdogo zaidi. Lakini upi ubobezi wake wa kichawi wa Mother Shipton? Mother Shipton alijulikana sana kwa uwezo wake wa kipekee wa kutabiri, na hadithi zinadai kwamba alikuwa na uwezo wa kuona matukio ya baadaye kwa njia ya maono na ndoto. Katika kipindi chake alikuwa mtu wa kuheshimiwa sana, lakini pia alikumbana na mashtaka baadhi ya watu waliomjua na wakidhania kwamba ni mchawi mkubwa sana hastahili katika jamii. Mother Shipton aliishi hadi mwaka 1561 na alifariki dunia katika mji wa Knaresborough alipokuwa na umri wa miaka 73. Miaka kadhaa kabla ya kufariki, alipokea marufuku ya kuishi katika eneo lake kutoka katika mamlaka za juu za serikali ya Uingereza. Mother Shipton ndiye alitoa maono ya ujio wa internet na gunduzi kubwa za kiteknolojia. Mother Shipton alitabiri maendeleo ya kijamii na uchumi kwa usahihi mkubwa sana. Moja ya tabiri zake maarufu ni kuhusu magari yanayokwenda ama yanayoendeshwa bila binadamu, yaani magari ya automobile ambayo kwa leo hii yapo mengi sana na yanaendeshwa na mashine. Alitabiri pia kuhusu mashine zinazoendeshwa na mvuke ambayo inaweza kutafsiriwa kama mitambo ya viwandani ambayo inatumika kuchakata kazi mbalimbali hadi leo hii. Mother Shipton alitabiri mabadiliko makubwa katika jamii ikiwa ni pamoja na kupungua kwa nguvu za kifalme na kuongezeka kwa nguvu za watu wa kawaida. Hii inaonyesha kuhusishwa na mabadiliko ya kisiasa yaliyoleta kuongezeka kwa nguvu za kidemokrasia na kupungua kwa mamlaka za kifalme. Tabiri zake pia zilihusisha hali ya hewa na matukio ya asili kama vile mafuriko na maangamizi ya ardhi. Alitabiri maangamizi yanayotokea kwa uharibifu wa asili, jambo ambalo linaweza kuwa na uhusiano wa hali halisi za mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa. Mfano wake ni matetemeko yaliyotokea katika maeneo mbalimbali ulimwenguni kama China, Italia na kwingineko. Mother Shipton alitabiri kuhusu mapinduzi ya viwanda, akielezea jinsi teknolojia mpya itakavyoleta mabadiliko makubwa katika maisha ya watu. Hii ilikuwa ni sehemu muhimu ya tabiri zake na ilionyesha uelewa wake wa kina kuhusu maendeleo ya kiteknolojia.
Alitabiri matukio makubwa ya kivita ikiwa ni pamoja na vita vya baadaye na migogoro. Tabiri hizi zilitafsiriwa kama onyo kuhusu hatari za kivita na athari zake kwa jamii. Mother Shipton alijulikana kwa mtindo wake wa kipekee wa utabiri na kuona mambo ya mbali yaliyojaa tafsiri za alama na picha. Mambo yake ya kichawi yalishtua watu na kuongeza umakini kwa wengi na wengi kukaa naye chonjo. Kwa ujumla, Mother Shipton alibaki kuwa kielelezo cha kuogopwa na tabiri zake zimevutia mawazo na tafsiri mbalimbali kwa muda mrefu, na hadithi zake zimeendelea kuwa sehemu ya urithi wa utamaduni wa nchi ya Uingereza. Mother Shipton alitabiri matukio mengi kwa njia ya maandiko yake ya kiroho, na baadhi ya matukio haya yanajulikana kuwa yalitokea kwa wakati wake. Hata hivyo, ni muhimu kutambua kwamba baadhi ya tabiri zake zinaweza kuwa zimekuwa na tafsiri za baadaye, na baadhi ya matukio yanaonekana kuwa na uhusiano wa tabiri zake yanaweza kuwa na matokeo na tafsiri za baadaye. Mother Shipton alitabiri ongezeko la watu duniani na jinsi hii itaathiri mazingira na maisha ya kila siku, jambo ambalo mpaka hii leo ni kweli kwamba idadi ya watu imeongezeka kwa kiwango kikubwa na kuleta changamoto za kimazingira. Alionyesha wasiwasi kuhusu matukio ya kisiasa, machafuko na mabadiliko ya viongozi. Hili ni jambo ambalo linaweza kuonekana katika mabadiliko makubwa ya kisiasa ambayo tumeyashuhudia katika karne za hivi karibuni. Mfano mzuri ni kama vita ya Ukraine na Urusi ambayo inaingia katika mwaka wa tatu sasa, vita ya Israel na Palestina isiyoisha, lakini vita vya mataifa ya Kiarabu kuanzia barani Afrika zilizopiganwa mwanzoni mwa miaka ya 2012. Hapa kwenye vita zipo vita nyingi. Tukianza kuzungumzia masuala ya vita, tutagusia hadi vile vita vya viongozi kwa viongozi ndani ya nchi na zile kubwa za kuwekeana vikwazo tunazoziona na kusikia kwa mataifa ya Wamarekani na Wachina. Kwa mujibu wa rekodi za kihistoria, mama yake aliitwa Agnes, ambaye alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na baba ambaye jina lake halisi halijajulikana, lakini mara nyingi anatajwa kwa jina la Toby Shipton au Tobias Shipton. Kulingana na hadithi, baba yake alikuwa msafiri wa kigeni na hakuwa na mchango mkubwa katika maisha ya mtoto wake. Ursula Southeil alikulia katika mji wa Knaresborough, Yorkshire. Aliishi katika mazingira magumu na mara nyingi alikabiliwa na hali duni ya kimaisha. Mama yake ambaye ni Agnes alikuwa akishughulika na maisha ya kila siku ya mwanaye Ursula. Alikuwa katika hali ya shida za kiafya na maisha magumu sana. Ursula aliolewa na mwanaume aliyeitwa Hugh Shipton ambaye alikuwa mchoraji na mchonga sanaa za mawe. Jina la mume wake lilikuwa na tafsiri mbalimbali, lakini mara nyingi lilikubalika kuwa alikuwa ni mchoraji wa mawe katika eneo la Knaresborough. Kwa maelezo yaliyopo katika vyanzo vya historia, mama huyu ambaye ni Mother Shipton alikuwa na binti ambaye jina lake halikujulikana kwa uhakika, lakini hadithi za zamani zinaonyesha kwamba alikuwa na familia ndogo sana. Mother Shipton alikuwa na maisha ya familia iliyojaa mapenzi ya ajabu na hali ngumu sana ya kimaisha. Hata hivyo, zipo historia zinazoelezea ukweli wa hali yake kimaisha na zingine hazijajitosheleza kutokana na uhifadhi wa taarifa sahihi za mama huyu. Familia ya Mother Shipton ilivutia watu wengi na kuongeza umakini kwa muda mrefu, na baadhi ya hadithi zinazohusiana na maisha yake zimeongezwa kwa ajili ya kuvutia na kutoa picha na taswira halisi ya maisha yake. Kama unavyojua kwamba wazungu hawana jambo dogo na mvuta kamba siku zote huvutia kwake, na ndivyo hivyo Waingereza wametengeneza umuhimu wa hadithi zake na historia kuifanya kuwa kubwa ili kushawishi watu wengi kumjua bibi huyu aliyeaminika kuwa mtu hatari, aliyekuwa na uchawi na aliyekuwa mchawi mkubwa zaidi katika ulimwengu wa giza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.